Yanga wameongeza mashine moja ya matata sana. Celestin Ecua, yule mwamba anacheza kama mshambuliaji wa kati, anacheza kama kiungo mshambuliaji. Jamani, hatari sana yule, ana kasi kubwa, akiwa na mpira mguuni ni ngumu sana kuchukua mali kwenye miguu yake. Jana kuna majaribio manne aliyafanya, mawili alikuwa anataka kutengeneza mabao, ina maana assist. Kama Prince Dube na wenzake wangekuwa makini, basi Ecua jana angekuwa amefunga goli na kutoa assist katika ule mchezo. Na kuna shuti lingine alipiga mpira kutoka nje kidogo ya goli la Bandari, akaonyesha yeye ni mchezaji wa kiwango cha juu sana, akaonyesha yeye ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Celestin Ecua, angalia hata lile goli alilofunga kwa heda, angalia kabla cross haijatua pale alivyokuwa anatoka kwa kasi nje ya penalty box akiingia ndani pale. Ni mchezaji mwenye akili kubwa sana Celestin Ecua, kasi ya kutosha. Kuna vitu vichache tu akivipunguza, hasa kukakaa na mpira sana, yule mwanaume atakuwa hatari sana. Sasa iangalie Yanga kwenye safu ya ushambuliaji, ina Pacome Zouzoua anacheza staili ya yaani ana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuendesha timu kwa kasi kwenda kwenye lango la mpinzani. Mwangalie Clement Mzize, umeona hapo hapo wameongeza sumu nyingine, Celestin Ecua. Oya mzee, yani kuna mabeki watalala na viatu. Yani pona yako kwa Yanga ukicheza nao ni kutokuwapa nafasi hawa wachezaji ambao nimekutajia hapa, Mzize, Ecua na mwenzake Pacome Zouzoua, waweze kukimbia na mpira kwa muda mrefu. Utawaweza Yanga, utawawini Yanga. Yani wazuie, na maana wewe ukipoteza mpira, jambo la kwanza hakikisha mnarudi kwa kasi nyuma mpira, muwe wengi nyuma ya mpira. Hii itawasaidia nyinyi kuwafanya hawa wachezaji wasipate uhuru wa kwenda kuwashambulia kwa kasi kwenye lango lenu. Lakini mkifanya makosa mzee, Yanga watakuua. Yani Yanga watakuua kwa aina ya wachezaji walionao. Hebu mwangalie Mzize na kasi, anaweza kufunga mabao miguu yote miwili, kushoto kulia. Pacome Zouzoua na kasi, anaweza kufunga, anaweza kuassist. Celestin Ecua na kasi, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist. Na huyu Ecua ameongezewa kitu cha ziada, hafungi ndani ya box tu, no, ana uwezo wa kutoka na mpira mbali akakevu akaweka mpira nyavuni, ana uwezo wa kupiga mashuti, ana uwezo wa kupiga zile pasi za kupenya. Jana kuna pasi moja alimpigia Prince Dube, Dube alikosa umakini tu, Dube alikuwa anaweka mpira ule nyavuni, na kuna mwingine alipiga tena, kuna mchezaji wa Yanga akakosa utulivu. Ecua ule ni sumu, mchezaji unamuona kwa muda mfupi tu. Mechi ya jana tu dhidi ya Bandari imetuonyesha Ecua ni mchezaji hatari sana ambaye wapinzani wanataka wajipange ili kuweza kukabiliana naye. Bana, Yanga imeleta bomu jipya ndani ya soka la Bongo.